I thought, that's such a brilliant idea, to get money, to give people maji. And he said, no, that's for crusades. We'll turn that vehicle into a vehicle for the gospel. That was my father, unshakable, unselfish, unmatched in faith. The father who loved fearlessly. He wasn't just my dad, he was my hero. And heroes aren't supposed to die, right? Wrong. He did. He raised me to speak up, to believe that nothing was impossible. He disciplined me only once for beating my sister. It was a well-deserved spanking. He loved my husband deeply, questioning him at first and then embracing him fully. He adored my son. He used to call him Dr. Luka Tunda. And his last prayer for him was simple and powerful. May he say mama and walk. When married, he told me, if your husband ever makes you feel small, kukombolwa. This is kukombolwa. Aliniambia, ile siku utakombolwa, just know you have, si kuchapwa, kukombolwa. Just know you always have a home with me. I thank God sijawahi kombolwa. The miracle we lost too soon. Some of you don't know this, but my father already died once. That's rare. He actually did. 25th December 2023, it was Christmas. He had a heart attack, and God brought him back. He resurrected. 2 months later, my son also died and was resurrected. It's a trend. That's why when he died, we prayed very earnestly because he had already resurrected before, so we thought he'd resurrect again. Yeah. We realize now that God gave us extra time to love him harder, laugh louder, and prepare for this moment. The promise I make to you, Dad, I don't understand why you're gone, but I do know this. Because of your impact in my life, I will step into my calling as God guides. I will teach my children and my children's children the ways of the Lord that you once taught me. Death is like a dream. Let me unpack that one. Sometimes when you go to bed and you sleep, sometimes you have dreams. I had this in another funeral I had attended like 2 months ago. Sometimes you're dreaming, and then sometimes it's a bad dream. In this dream, you're so scared because it feels very real. But then once you wake up, you have a sigh of relief. Oh my God, thank God it was a dream. In this life where we are today, once we die, there's no waking up from that dream until Jesus comes. It's going to be, you can't get that sigh of relief for, oh, it was just a dream. No, it's going to be permanent. As you've heard from the eulogy, Dad was serving alongside Bishop on Maturity Convention that Monday. The whole day he was serving, and he died later that night. So for him, even if he does wake up from that dream, he will be in heaven. The question is, where will you be when you wake up from that dream? The dream that you can't say, oh, that was just a dream, because it was permanent. I thank God that he died in the line of duty, somewhere working for the Lord. God bless you.
Bwana asifiwe. My name is Nicholas, and brother to these people and husband to Suzette. I will read a few words for our father. I first referred to him as Baba Suzette before getting used to calling him Father. During our dating years, I gradually learned about his ministry exploits and the weight evangelism had in his heart.
And the need to lead others to salvation was so contagious that it seeped deep into his wife, his son, and his daughters. I can honestly say that I am a better Christian and so husband and father by learning from him. Declaring my intention to marry his daughter was intimidating, to say the least. And he may have grilled me just a little. But after he was satisfied, he took me in without reservation and has been there for every function, birthday, and hospital visit. And there have been many. He has been our pastor, father, encourager, and mentor all rolled into one. If there is one thing, though, that I will forever remember by him, was that what he said about marriage, what he told us about marriage, that we are together for the purposes of helping each other to get to heaven. I hope to see you one day in the land of no sorrow. Go well, Dad.
Praise the Lord. I'm the second born, the only begotten son. My name is David Ngumbao, and this is my tribute to my dad. If you're looking at the booklet, itakusaidia. I wrote another one from my heart, so just give me your ears. The first time the earth truly shook beneath my feet was the Christmas of 2023, the day that I saw you collapse. In that moment, I was awakened to a painful reality that you are not the superhuman I always believed you are, but like all of us, clay that can crack and crumble. I realized that one day I would lose you and that I will have to lay you to rest. But never for a moment did I think it would be this soon. Maundu meka akuka, as you would have said, Ngai niwe esi, yani Mungu ndo anajua. Just as you taught us, I choose to believe that God has a plan. I believe that you are meant to leave us in 2023, but God gave us a gift, a Christmas gift, 15 more months with you, just as he gave Hezekiah 15 more years. Selah. And in those months, you truly outdid yourself. By God's grace, you saw the church's major projects through. You kept raising leaders in the ministry. You commissioned, blessed, and ordained our mother. It was as though deep down you knew you were about to check out. And for that extra time, I am forever grateful. You taught me the word of God. You gave me space to grow in ministry. And you poured into us until your very last breath. You had a way of making the church feel like home and the community feel like family. That was your gift. That was your aura. You built bridges and you believed in partnerships. You believed in people. I'll miss your laughs, your random songs, your jokes, your unmatched sarcasm, your wise and steady counsel. You are the comedian of our family, but also our priest, our pillar, and our guide. I may miss everything about you, but I'll remember everything too. Because when you spoke, I was reminded of Solomon's wisdom. Your leadership reminded me of Moses. Your faith in God reminded me of Abraham. Your confidence in God's word reminded me of Daniel. Your inspiration reminded me of Paul, the apostle. Your heart for God reminded me of David. Your attention to detail reminded me of Noah. Your integrity reminded me of Joseph. Your ability to surrender to God's will reminded me of the disciples. But your love, your selfless, unconditional love, that reminded me of Christ.
Rest in peace, Dad. You truly fought the good fight, you kept the faith, and you won. Now a crown is laid up for you in heaven, and I'll see you when I get there.
Praise God. My name is Esther Mombe. I'm the last born, and there is what I wrote about my dad, but there is still a lot about him. So, tachapa tu story. My dad was an amazing man. He had a very, very big heart. I remember growing up in Eastleigh, Machakos. Hakuna siku moja tulikuwa mom, my sister, and bro. We had 5, 15 more other people at home. So I really do not know how a small family lives because we were always having visitors at our home. People from Eastleigh, mtu tu amekwama mahali, so anakuja. So moving here to Katelemo, I thought tumeponea. Oh my God, shock on me. Mtu akikwama hapa kwa barabara, anaingia kwa mchungaji. Anakula, anakunywa. Amen. So my dad had a big heart. He was amazing. He was amazing. And about our relationship, growing up, he seriously used to whoop me. Amen. I have kind of somehow his personality. He's so charismatic and so bold. So I was using that personality in the wrong way. So he seriously used to whoop me vibaya sana. Alafu ushaiombewa, ushaichapa ukiombewa. Alafu bado kuna ndimi hapo hivyo ndani. Yo, unachapwa na hapo hivyo kwa zile za, you're blessed, you're my child. Kizazi changu hakitapotea katika jina la Yesu. Alafu hiyo time ni nyaunyo inaanguka kwa skin. It wasn't easy. But I thank God because those prayers have kept me. Amen. And growing up, becoming an adult, I have ended up being a responsible woman by the grace of God because of those prayers, because of what my daddy did to me, and he believed in me. I remember in Form 4, sikuanguka sana, lakini pia sikupita sana. So venye results zilikam, nilikuwa na expect niambie, we are so disappointed in you. What is this? But he was like, my God, congratulations. Unataka kwenda university gani? Ni university gani unataka kwenda? And I was like, you guys are not serious. Hizi ni jokes. But hakuwa na joke actually. Tukakaa chini nikasema yenye nataka na ndio nimeenda. Now ikabidi nimesoma just to make him proud. And I'm sure before he rested, he was so proud of me. My dad was my best friend. We could really banter about anything, and we could really talk about everyone in a good way, especially the youths in church, because most of them are my friends. So when they share with me about anything, I could just go and tell Dad, Dad, do you know what? Fulani Fulani has this and this and this. Then he'll be like, I'll pray for him. And they will pray for them. Yeah, he will definitely do pray for them. So that is the kind of relationship that we shared. We could really talk about anything. I could even tell him the kind of people that I'm dating. And interestingly, this hapa ndio nilijua enyewe huyu ni pastor wa ukweli, ni pasi wa ukweli, si wa kujiita. There is a time I was dating a guy who was very born again, Holy Spirit filled, speaking in tongues. Then I came and told him, Dad, I'm dating someone who is born again. He will be a pastor like you. You know. Then after like 2 days, he told me, you know what? That's not from God. I was like, hey, you dad, you're joking. You know. So I started praying. Nikaanza kuambia Mungu, Mungu onesha babangu that this is the one. You know. But like weeks later, hey, I just realized that my dad was so right. And I was so happy because I had someone who can always run to for advice. And he could advise me as a father and also spiritually. So I was really guided spiritually. So I will miss that so much. But I thank God because they were really equally yoked with my mama. So I know I have not really, I've lost a father, yes, but in mom, I have everything that I really need. Amen. So I will really miss him. He was my best friend. He was my spiritual father. He was my biological father. He was my everything. On the side, I'm an MC. So sometimes I usually come home very late. And I could just find him there waiting for me. And ananiuliza, event ilikuwaje? Tell me about it. Then I tell him about it. Then he really gets excited. Then he's just so happy for me. Alafu namuonesha hizo videos. Ananiambia, hey, wewe ni confident. Namwambia, hey, kama wewe. You know.
Yeah, so I'd really miss coming home and just finding him there waiting for me just to tell him how the events were. That is something that I will dearly, dearly miss. And I thank God because his peace that surpasses human understanding has really rested upon us. We know that God is faithful and God will continue to journey with us, and it is well with us. Thank you so much.
Inua mikono yako juu ya kichwa, shangilia Bwana Yesu kwa sababu neema inaendelea kuweka sisi. Hallelujah. Kwa neema ya Mungu alikuwa amezaliwa na wengine. Naomba niwaite ndugu zangu hapa, dada zangu, wake zao, waume zao, watoto wao. Nyote jiungeni hapa. Tupeane tribute yetu. Jikazeni kabisa, neema iko ya kutosha. Ukiwatia moyo kwa makofi mawili, utakuwa umefanya vizuri zaidi. Yes, please, please come. Please come. Hata mama yetu, Mwaitu. Tushangilie mama yetu. Kwa neema ya Mungu. This is the Elijah Zola's family. Nikimaliza hawa nitamalizia na mama wa mchungaji. This is the Zola's family. We thank God. We thank God he has given grace. Zote tumemjua Yesu. Zote tumeokoka. Kwa neema ya Mungu, yeye alikuwa Reverend lead pastor. Kwa neema ya Mungu kuna lead pastor mwingine hapa, Reverend Jonathan Zola and his wife. And kwa neema ya Mungu huyu anaongea ni pastor, na tunashukuru Bwana. I want to read what we wrote. Tuliketi chini tukajaribu kuongea chenye tunaweza andika. So ili tupunguze wakati nitatia bidii nisome chenye tumeandika. Manake nikipatia kila mmoja nafasi tutasema mengi. Now, a tribute to our patriarch, our shepherd, our everything from Mwaitu and his siblings. Mwaitu ni inya witu. Huu niwe inya witu. I will always celebrate God for huyu mama. Baba yetu alituacha tukiwa wadogo, lakini huyu mama alikaa ngumu. He is strong. Kwa neema ya Mungu alitulea. Of course she's a disciplinarian. Ni mtight sana. Na tunashukuru Mungu kwa mama yetu. When death stole our father, Reverend stepped in to be our father. He was not just a brother, he was our father indeed. He never forgot home. The boy who carried heaven in his heart. Reverend alikuwa anaenda ABC Church akiwa mtoto mdogo. And he was so clean, so faithful. Yes, please assist him, assist her. He was so, so faithful, so pure, so holy. Wakati aliokoka, wakati alisema ameokoka, viongozi wa ABC wakamuuliza, umefanya dhambi gani? Unaokolewa kutoka kwa dhambi gani? Manake wewe hauna dhambi. Yeye ndiye alikuwa the best huko. That is how God had helped my brother, our dad here, akiwa mtoto mdogo. The brother who became a father. When our dad died, he took the weight of this family on his shoulders. He opened his home. Every sibling passed by there. Let me tell you this. Kwitu, nyumbani hatukuwa maskini, tulikuwa hapo mbele ya wamaskini. Akiwa na Pastor Jonathan wakiwa vijana walikuwa wanaingiza, wanalala kwa ngunia moja, wanaingia wanatoshea. Wakati Mungu alimuita akaokoka na akapenda Mungu, akaamua kutumikia Mungu. Alienda interview ya kufanya education, Mwaitu, they were very happy atapita awaondolee shida. Alipokaribia kupita akarudi na nyuma, akakuja akasema anataka kuwa mchungaji. Na ikaanzia hapo. Hajawahi fanya kazi mahali pengine, ni kazi ya Mungu. Na akiwa analelewa na Bishop Nzambu, Bishop Nzambu referred him to Bishop Mutua, akakuja na Machakos. Imagine alipofika Machakos, alikumbuka nyumbani. Tulikuwa tunaona chapati once a year. What we take for granted, tulikuwa tunaona chapati once a year. Wale mmeinteract naye mlikuwa mnasikia akisema chapati imetela yimo, meaning it's a rare commodity. Hakuwa anasema hivyo kama joke. We used to see it once a year on Christmas Day. Wakati alikuja Machakos na Mungu akamsaidia, alikuwa ananunua bando mzima anatumana home. Taya chapati in between the year. Na Mungu akaanza kutusaidia. The next best thing that happened to Reverend, baada ya kumuokoa na kumuita, alimpatia mke mwema, Mama Suzette. Huyu mama ndiye wakati walikuwa na date, ndiye alikuwa ananiambia juzi, ndiye alitumwa sokoni pa Malikiti, akatafuta ile mattress ya Saiso. At least ikatumana nyumbani. Tukatoka kwa gunia tukaingia kwa Saiso. That is how big his heart was for us. Before it went too long, we all passed through his house. Hii nyumba yake ilikuwa Eastleigh. Beginning from my brother, my sister here Dina, akiwa technical alikuwa anaishi hapo. Salome na the late Susan wakiwa Katoloni walikuwa anaishi hapo. It's only yesterday Salome was saying Mwaitu akina Katoloni. Hakujua alikuwa anasoma aje, but tukasoma. James akiwa Mvuti, niye alipitia hapo. Mimi usiseme, I was simply adopted. Nikakuja kuishi na wao. And I was very cheeky. Mama Suzette will always, ukikaa na Mama Suzette, siku zote atakusukumia kupenda Yesu. Penda Yesu, maombi, penda Mungu, maombi. Na hiyo kitu ikaniingia na nikajipata nimeokoka. Akatusukumia kwa Yesu, zote tukamjua Mungu. Mama Suzette, we always celebrate you, and I want to celebrate you on behalf of this family when you are here. This mama, we are what we are because of her working with the Reverend. And we thank God because of that. All of us tulipita kwa nyumba yake, zote tukaoa. Yeye ndiye alienda kunegotiate dowry zetu. Ndiye alipokeza Dina, our second born mwenye anamfuata. Ndiye alimpokeza mumewe kwa harusi. Na kutoka wakati huo mpaka mimi, alichukua wake zetu anatupea. Anachukua waume anawapea. Therefore, as a family, we celebrate this man of God. He sacrificed so much. Siwezi nikasahau wakati nilikuja na Machakos baada ya dadi kukufa. Imagine aliomba Nzao. Nzao alimuomba baiskeli anipeleke shule. Baiskeli nikakaa hapo nyuma. Akaiendesha saa 6 akanipeleka shule. You could see simple acts, but you can see a man who loved us and cared for us. My brother James here, come. My brother James, with him, when dad died, we were around 11, 12 years. We were very small. That is the man we knew as our dad. And he took care of us together with the Mama Suzette. And to God, we give him all the glory. When I was going to campus, Mama Suzette aliorganize cake ya kwanza maishani mwangu. Cake. Na akaniprofesaia, akaniombea vile umesikia mtoto wake anasema, inakuanga hivyo. Prophecy unaombewa, akasema ukienda campus, simamia Yesu, turn it upside down, and I did it. And I give glory to God. This man was a courageous man. He was a shepherd who carried wounds but never dropped his staff. A man who turned 5 shillings from Mwaitu into a loaf of bread. During wakati akiwa Mukaa secondary, Mwaitu alikuwa anang'ang'ana sana. Akamtafutia ile noti ya shilingi 5. But anaisave. By the time afunge shule akuje nyumbani, atuthoe mkate. Akija nyumbani akuja na loaf of bread. Tukule mkate kutoka kwake. Such was the man that God gave to us.
Now you are gone, but your fingerprints are everywhere, on the Bibles you gave us, in the sermons you pulled out of us, on the family land you protected, in the hallelujahs will never stop shouting. When you hear me shouting hallelujah, ilizaliwa hapo. In fact, when our grandfather, our father's dad, was alive, alisema huyo reverend akiwa kijana, wakati baba atakufa, akuja asimame kwa kaburi lake, ahubiri, atoe jasho. Na hakuwaambia, when alikufa, kwa hiyo mchanga ya kaburi alisimama hapo, akahubiri, watu wakaokoka, akatoa koti, akapeana. Na akamhand over to the family. He was the custodian of all titles za hiyo familia yote. And they are all here to come and celebrate God with us. Our promise to you, we will not let your sacrifices crumble. We will guard what you build. We will preach what you taught us. We will love fiercely like you did. And when we meet again, we'll bring your good reports to the glory of God. That was Reverend. That was Reverend. I will bless God. Before I give Pastor Jonathan to say a word, lift your right hand for a minute and thank God for the life of Reverend. Celebrate God for the life of Reverend. Much as we wanted him to be alive, God gave him to us. God, through him, saved our lives, changed our lives. Lord, we thank you. Thank you for that man. Thank you for the grace you gave him. We receive that grace again. We receive that grace again to continue where he has left. Thank you for 61 years. Thank you for the additional 19 days. Thank you for 1 hour you gave him and the 9, 10 minutes to live. To you be all the glory. In Jesus' name we give you thanks. Amen. I want to ask all of us to leave, and I want to invite, just when we are standing here, Reverend Jonathan.
Good habari ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa mandugu zangu na mandada zangu, na nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Your Excellencies, Wavinya Ndeti, Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, Your Excellency Riggy G, and all the leaders seated on this. Let's appreciate them one more time. Thank you so much for coming to be with us. We feel loved and we really appreciate. Your Excellency Wavinya Ndeti, am I seeing her? Oh yes. Ninakuomba hao watoto wa my brother wote wamesoma, uchukue mmoja umwingishe kwa hii kaunti ya Machakos, afanye kazi na wewe hii kipindi imebaki, na kwa sababu hii tamu yako ya pili ni wewe tu, afanye hiyo tamu ingine, at least afanye tamu moja na nusu, mtoto mmoja wa hawa wa my brother, na mimi nakubariki. Amen. My brother was my closest. My brother was my closest friend. Leo nimelia na nilikuwa nafikiria nililia hiyo siku nikatosha. But I didn't know this man was my friend. Unajua my mother alituzaa in two generations. Huyo mom alizaa my brother, akazaa my sister na akanizaa, alafu akawacha kuzaa kabisa for almost 10 years. Then after the 10th year, she resumed. So for close to 10 years, I was the last born. So kwetu kuna last borns mbili. Mwenye alikuwa anaongea na mimi. And when she resumed, akazaa wengine wanne. Let's appreciate mama for good work.
Nilikuwa na wish kama angetuacha tukiwa watatu ili tukikula tushibange. Hatujawahi shiba kwetu. Sisi hao wengine wakuje, sikumbuki siku moja tulilala tumeshiba kwetu. Na kwa sababu ya kukaa na njaa akatueleza mam, tusiwahi kula kwa jirani. Hatukuwa tunakula kwa jirani, maana tukikula kwenu tunawamalizia. Tulikuwa tunakula na mikono yote mbili because hatujazoea kuona food. One day I'm sure some Meani people wako hapa, nilikuwa na njaa kabisa na niko na my brother, tukapewa chakula ya ugali na maziwa ya kulala. Tukakataa. Tukaambiwa kwa nini msikule? Nikasema Mwaitu alitueleza tusiwahi kula kwa wenyewe. Huyo mama alienda kwetu akaambia my mother, ulisikia mimi ni mchawi? Ndio sasa tukaruhusiwa mboma moja moja tu. Tukaanza kukula. Huyu mama huyu anazia kauma uwe. We could not eat. And so my brother and I became so close. When we were growing up, because my brother was a good man. Honestly, this man was different. Mwana hakuwa na kichwa ngumu na hana shida na mtu. Hata nyinyi wachungaji wale mlijaribu kumtatiza. Kuna wakati wachungaji hapa Machakos walijaribu kumtatiza. Namuuliza, nikamuomba nichukue hiyo battle niilete kwangu mimi. Because hata nikaambia Reverend Kimeu, I will take it up ili mimi mwenyewe nipigane, maana my brother hawezi pigana na mtu. My brother believed everybody. Ukishasema umeokoka anaamini. Na mimi ninaona hata huyo mtu mko na yeye hajaokoka vizuri, lakini my brother aoni. Ukishamwambia umeokoka, no. Yaani yeye ana ni hivyo. Huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu. In fact, ile verse inasema I have fought a good fight. I have kept the faith. I have finished the race. It's good for my brother. It's good for this man. Kuna watu naonanga wameandikiwa kwa mazishi ati I have fought a good fight, na hakuna fight amepigana, ni ile yake na mke wake, na hata hiyo yake na mke wake hawajamaliza, bado wanapigananga as late as now. Unajua kuna mahali unafika ukipigana na mke wako unamaliza the fight. Unawacha kupigana kabisa. Huyu mtu. So let me finish by saying when we were growing up, alichapwa na mwanaume. Bau, pamongeli. Akachapwa, akalia, nikaona my brother amelia hivi. Hatuko wadogo. Nikajiuliza nifanye nini? Tukajiambia, nikamwambia, my brother don't worry. Tuyilelwe vya mutwe, no tukiana muthenya umwe. One day we will grow and we will beat him. Na tukaanza kugrow. So we were growing. And I would remember we have to beat that man one day. When I got to class 7, nikaanza kuinua mawe. Because we had to beat that man. Yes. Alipiga my brother, my brother akalia. Huyu. Hiyo kitu haijawahi nitoka kwa kichwa. So I grew up na nikawacha shule kidogo because I was preparing for a battle. Nilipishie my brother. But now the bad news, not the bad, the good news, my brother akaokoka. So alipookoka akaja akatuokoa. Alipotuletea wokovu, huyo mwanaume akaponea. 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 So this man was my friend. In fact, nilikuwa nashangaa tukiwa Word Explosion Mombasa, uwanga tunakaa pamoja, Bishop Lai akipreach, tukisikia point tunaambiana. Na my wife ameketi hapa katikati, tunaambiana hiyo point umeisikia aje? Nashangaa hii Word Explosion coming December nitakaa na nani? Na tutaambiana na nani? In fact, Bishop Paul Mutua, utuombe. Tulizaliwa watoto 7. Imagine sasa tumebaki 5. Hatutaki kuteremuka kupita hapo. Please. Hatutaki kuteremuka, Bishop, hatutaki kuteremuka kupita hapo.
Tubaki hapo na tuendee mbinguni hapo sasa. Tusikubali, usikubali, utuombee sana. Na jina la Bwana litukuzwe. Bishop Kakala, you brought me up when I was a boy. You told me how to put up a woman in my house when I get married. Utuombee, hatutaki kupita hapo. We have to remain as we are. I want to appreciate Mama Suzette for loving us. Huyu mama ndiye aliolewa kwetu wa kwanza, and we were very excited that we got a mother. And she is an intercessor. She prays for us. She mentions our names. She believes in us. She fights our battles. And together with the husband, they have been there for us. They are not fighters. They are just good people. You are the best, mama. With your husband, you are the best. We really appreciate you. Finally, hii kanisa mnaona kubwa hapa ya mabati ya red. Hiyo ndio kanisa my brother alikuwa na pastor. Hii mwisho wa hii tent hiyo. Alijenga, hata mimi nikamuomba tupige hiyo nyumba yake imezungushwa ndau. Imagine, ndau ndio imezungusha. Nikamwambia situzungushe ukuta, akaniambia wacha tuzungushe ukuta wa nyumba ya Bwana kwanza, kisha tuzungushe ukuta wa nyumba yetu. Hii yake bado iko na ndau. Na huyu mtu alipenda tu church. Hata aliponunua nyumba kanisa hapa, akanunua plot hapa ajenge nyumba. Yaani kutoka kwa kanisa hakuna kitu kingine. Kutoka kwa kanisa hakuna kitu kingine mpaka kwa nyumba. Wachungaji wengi unawaona hapa amejenga 13 kilometers away. Ili mshirika akitaka kuja book appointment. Hata mimi siko sure kama naweza jenga karibu hivi. Hapa ni karibu sana. Lakini yeye vile Suzette amesema hapa nje hata mtu ana agenda anamtembelea. Badala ya kujenga 13 kilometers wakuje wale wako na agenda peke yao. This was the man. So the church is already complete. A month ago, he completed completely. Is that good English? He completed completely and he was very excited. He said, tumepona. Kazi ya Bwana iko sawa. Akashukuru Mungu. Na akaniambia Baba Lai atakuja kuifungua hii kanisa. Na tukafurahi vile amemaliza kujenga nyumba ya Bwana. Kumbe alimaliza vitu zote. Alimaliza kujenga nyumba ya Bwana na akamaliza kazi hapa duniani. So that church is safely under the hands of our mother, Pastor Tabitha. Pastor Tabitha is an ordained minister of the gospel. Pastor Tabitha is a trained minister of the gospel. Pastor Tabitha is a spiritual woman of God. So we don't need another man of God. This woman is enough man of God. Anatoa pepo inatoka. Yes. Hata kama uko nayo after this umuone atakutolea. For free. She is anointed and she does the work of the ministry in an anointed manner. Anointing yake si ya GMO. Si unaona hii ya genetically modified anointing? No.
Thank you. Thank you. Amen. Reverend the family. Kama umesikia hakuna ujanja, hakuna ukora. It is a family that has a fabric of unity, oneness and a fellowship. Umesikia testimony ya watoto. Ukisikia baba akisemekana he was the clown of the family, then you know that was a father available. Riggy G siku ile akiapishwa alituambia ukitunza kila kitu, tunza jamii. We celebrate you, we thank God for you.
And we thank God. Mama Kenzola ni wale wa mama original. Wazazi wa zamani wale hamkujua walisomea discipline ya watoto kwa baraza ya chief. Wote walikuwa hawajasoma. Kwani unafikiri hiyo fujo walitoa wapi? Vile chifu wa kikoloni alikuwa ananyorosha wahalifu, ndio sisi watoto wale to grow those times tulinyoroshwa na wazazi. Mama asante, nuko nitawe ya museo. No kaya ya siana, no kaya ya ngumbao tenu, no kakomya ibunye sinanza. Ikote biti. Ekai mwaitu atukethie.
Ata we Yesu, ata we mwana wa Ngai.
Bwana asifiwe. Bwana,
Isitwa nitawa Luisi Katilo Nzola.
naitwa Wiscard Nzola.
Ni mutangie.
I'm saved.
Ngoo yakwa ni mwendete mwana wa Ngai.
Roho yangu inampenda Bwana.
Ni mutungia Ngai muvea nundu wa kuungathima na muthumi wa Ngai.
Nashukuru kwa sababu Bwana alinibariki na mtumishi wa Mungu.
Mwana wakwa ndathukuma wiongi ate wa Ngai.
Reverend Nzola hajawahi kufanya kazi ingine isipokuwa kazi ya Bwana.
Tata muthing'isi atwika mwalimu akalea.
Nilimsukuma awe mwalimu na akakataa.
Na ni muvitu. Na nuvitite nesa.
Na alikuwa amesoma akafaulu vizuri.
Nitungia Ngai muvea nundu wa mwana wakwa nundu ndanenia.
Nashukuru kwa sababu hajawahi nikorofisha siku hata moja.
Ona ndakwata kokota kana ka mundu kutu.
Hajawahi kuwa hata kufinya sikio ya mtoto wa mtu.
Lakini uwe wa kithoko.
Huyu jamaa mrefu hapa, huyu ndiye alikuwa mkorofi wa jamii.
No ithia onda undu umwika.
Na alikuwa mjeuri kiasi ndugu yake mkubwa angemdhibiti.
Unye ndamukuna munju no sa itata.
Huyu alikuwa apigwi na cane, ilikuwa ni mkwajo unatandika.
Kou nitungia Ngai muvea nundu wanengie muthukumi ya Ngai.
Kwa hivyo nashukuru kwa mtumishi wa Bwana.
Nenda kwasya ati
Nasema hivi,
muthukumi wa Ngai auma kambu
alipotoka kwetu nyumbani Kambu,
ai mokoni ma nzambu.
alikuwa kwa mikono ya Reverend Zambu aliyetuacha,
Na ndisi ndi oundu mawetie akua
na ajui waliongeaji mpaka akachukuliwa
oko baluka mokoni ma bishop.
akaletwe kwa mikono ya Baba Askofu Mutua, na akakaa hapo,
Nekala bube bishop. Na mekala mendo
na wakakaa na urafiki na Bishop Mutua akimpenda,
amwendete. Chumwa kiona bumbe ila manaboye ama chuliti meli.
na walikuwa wakiomba kutayarisha mkutano wa maturity pamoja.
Na mukune simu na mukulia wiwa we.
Nilimpigia simu nikamuuliza uko wapi?
Ambia ati ko majuliti na bishop twende na uboya majuliti.
Akaniambia niko hapa maturity pamoja na Baba Askofu tunaombea mkutano.
Na uende ata.
Na unaendeleaje?
Andu si andu ala tangi ya makesa ukia mande na maikewa.
Mtu wa kuokoka kweli hawezi kukuambia anaendelea vibaya.
Isu ni ndeto cia w'o biũ.
Hiyo ni maneno ya kweli.
Ambia niende nesa.
Akaniambia naendelea vizuri, nakula vizuri.
Nuya nesa. Ambia ningi mwana no tu ubunga na kumwa itu mundu abunga tabunie.
Akasema tunafunga. Mtu afungi kama hashibi kwanza.
Nenye na mwe ni muwe ata ende ya ina mboya.
Nikamwambia asanteni, endelee na maombi.
Ni weta o maundu manini.
Nilikuwa naongea machache hayo.
Mwana usu wakwa ekalile mokoni asu ma bisobu.
Alikaa kwa mikono ya Baba Askofu
Mpaka esa kutwe esa ombea no mandie kiwanza bandu baya atwa kanisa bo.
mpaka alipopata hii kiwanja ya kujenga kanisa.
Na mukulia we nutabisie bisobu.
Nikamuuliza, umemwambia askofu?
Ambia yene mutabisie nao ababoya.
Nishamwambia, na akaja akaomba.
Na esa ombea no kwatie ka oh kitheka kikuwe na ndarika alea okotwa baba kuwe na kanisa.
Akaamua kuja kukaa hapa karibu na kanisa, ingawa ana shamba mahali pengine.
Ambia bisobu no mwi no boboye na amuboya kiwanza chu.
Akamwambia bishop ashaombea kiwanja ya kanisa na boma yake.
Yu ni asia ati
Nasema hivi,
nyinya susi
Mama Susan,
na kanisa ye ya na sio
na hiyo kanisa iliyo na vioo,
mwikale mubalukite balale balendi na balukite be bishop mokoni
mkae kwa tabia na namna ya askofu vile Reverend Mtacha, na muheshimu Baba Mutua,
mokoni ma bishop mekale bau na eta na undu na eta na kwito ithi
na akiitana tafadhali enda.
Nitungia Ngai muvea nundu wira wake nuvikie mwiso.
Nashukuru kwa sababu kazi yake imefika tamati,
Na nine uyo vikie mwiso na mwe nundu wa mina uka.
na akamuita kwa sababu alikuwa amemaliza.
Na kwa ne Ngai muthenya ucio wa keli.
Na siku hiyo nikamwambia Mungu,
Na mutabia onesa tanena au ta ni mwene na mwe we Ngai.
niliongelesha Mungu hadharani hivi, nikamwambia wewe Mungu,
Nyeni wisi mwana onua wanengie.
unajua wewe ndio ulinipa mtoto wangu huyu, na basi umemchukua,
Na niwe wosie. Na winenga ndo andabia.
na ukinipa huku niambia, na pia umemchukua bila kuniambia.
Na yu yosa nuna andabia. Siba ya gwita iwe.
Jina lako libarikiwe.
Kwa ni tungia Ngai muvea nundu nye Kalonzo ni mwana TV ni.
Nashukuru Mheshimiwa Kalonzo na kuonanga kwa TV mpaka akina Riggy G hawa wote wa Malwa,
Awo ndani mwana TV na na nundu wa mwana wakwa kundia na mwana metho kwa metho.
na kwa sababu ya mtoto wangu kuaga, nyote pamoja na gavana mko kwa macho yangu.
Andu mamia ne unga maimwe kula mwini mwone nini no munoka.
Wale mmetoka miani kijijini wasimame, ndio hao kijiji zima.
Meni miani unga maikula ni numete. Kuni kwandwa na kuni momokie na sul mangwe manangwa jike baba ndikubika muthenya ucio manga ya mwathime na mutewa nesa.
Mama barikiwa, asante.
Aguye na mina.
Basi familia ikiwa imesimama hivyo, mpigieni mama makofi. Familia ikisimama hivyo, naomba Mama Suzette aje. Utakuja na watoto wako tena, uje kama utaweza kuongea tafadhali. Mama Suzette. Tunashukuru Mrs. Kimani, tangu Reverend Zola kuaga, Mama Miss Kimani amekuwa hapo kila siku na kila jioni amelala kukampigieni huyu mama makofi mazuri.
All right. That's fine. That's fine. Tunengo mwaito ndatike mwe. That's okay. As James with our protocol indi changamka. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya mama yetu. Huyo mama Mungu amemsaidia akatusaidia. Mwaitu Ngai yako adhime piu. Kitu kizuri na mwaitu huwa ana recognize sisi kama watumishi wa Mungu, anatuchukua kama watumishi wa Mungu. Of course wa mokelana no kukemea hata mwana, lakini ata recognize. So thank you. I wish to read the tribute of Mom, Mrs. Reverend, and then I'll give her a chance to say a word. A tribute to my beloved husband. I thank God for the precious gift of 34 years with you, my husband. My love, my greatest, greatest earthly blessing. You cherish me not only as your wife and the mother of our children, but as your partner in life, faith, and purpose. You are far more than a husband. You are a father who led with wisdom, a mentor who shaped our family with love, and a man who gave himself to me completely selflessly as Christ loves his church. How I long for more time with you, yet I trust in God's perfect will. Even when my heart aches, Baba Suzy, your absence echoes in our home, in the laughter of our family, the sanctuary where we served side by side. You are my steadfast supporter, my encourager, the first to call me Pastor Tabitha, the one who lifted me when my spirit wavered. Your hands held mine, but more importantly, they lifted me towards heaven. Now, as I whisper my farewell, I pray the grace upon your life, the grace of service, sacrifice, and unwavering faith lives on in me, in our children, and in the church you love so dearly. Though my tears fall, my soul rejoices knowing you rest in the arms of our Savior. If life granted me 1,000 chances, I would choose you again and again without hesitation. Until we meet again, my love, Fare thee well.
Praise the Lord. Praise Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My name's Tabitha Mbithe Kitenge. I love Jesus. Praise the Lord. I received Jesus in 1981, and I've stood for the Lord and got married in 1991. In the last that 4 years, I've been the wife to Joseph Zola, and God has continued to bless us. We started with the nothing, nothing, but God has blessed us. I'm not complaining. I'm appreciating what the Lord has done. That 4 years is not a short time. It's a blessing from the Lord. Praise the Lord. We celebrated 10 years with the 10 cakes. We celebrated 25 years, and the Lord has been gracious. I thank God for our Papa, Bishop Paul Mutua. He has been a papa to us. He has held our hands in the family, in the ministry. Ametupenda sana. Hao watoto watatu hakuna mmoja nilizaa bila Bishop kuja labor ward ground floor ananiwekea mikono, sijui shetani alikuwa anazuia nini, na akikuja akiweka mikono mtoto anazaliwa. He is such a father to us. Praise the Lord. On our wedding day, Bishop told us, kipeti ni kimwe, kipeti ni kimwe, na munduume numwe. I stand here to witness and to testify of the faithfulness of the Lord. Mwanaume amekuwa mmoja. Praise the Lord. Vile Bishop aliniambia, munduume numwe, amani ni mmoja. Yani you should not come out of your wedlock. You should not be unfaithful. The Lord has done it. Praise the Lord. Nimesimamia ushuhuda wa ndoa yangu na sasa Bwana yeye ndiye atanishika mkono. Haleluya. Mikononi mwa Bwana nitasimama na kuona ukuu na utukufu wa Bwana. I'm so grateful for you. Since that resurrection night, we end a kesha of resurrection in Doctor's Plaza on first. I thank God kwa wahubiri wa Machakos na watu wa familia. Tuliomba Pastor afufuke mpaka asubuhi, hata Bishop akakuja akamuita na tukasema let the will of God be done. Mmekuwa na sisi hizo siku zote, tumekula, tumekunywa, hatujapungukiwa, mmetushika mkono, majirani, marafiki, viongozi wa kanisa, wapendwa wachungaji, God bless you. You have been a source of comfort to us as a family. Ndio sababu hatujasikia ikiwa mzito sana. Hata kama ni mzito, mumetusunguka. And the Lord will bless you. Pray for us as a church. Imekuwa ni pigo. Tunasikia kanisa tumemaliza na mbeba maono ameenda. Sasa tunashangaa. But because God is faithful, He knows what we don't know. God bless you.
Amen. Amen. Pigieni familia makofi mazuri. God bless you. God bless you. Mama, asante. Asanteni. Wapigeni makofi tena. Thank you so much. Wanapoenda kuketi, naomba JCC Katelembo wasimame pale wapo. JCC Katelembo, simameni.